Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Twende mbele za Mungu tukamwabudu Fungua moyo wako tukamwabudu Bwana, maana hakuna Mungu kama yeye. Utukufu ni wake, enzi ni zake, mamlaka na heshima anastahili. Atuelekee Bwana, mwambie Bwana nakuabudu jioni ya leo. Hakuna Bwana kama wewe. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Tunaendelea kumwabudu Mungu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, endelea kumwabudu Mungu. Endelea kumwabudu Mungu, mwambie Bwana nifinyange asubuhi ya leo. Bwana nifinyange, Bwana tufanye. Tufanye Bwana, tufinyange. Finyange Bwana wanawake na wanaume. Tufanye Bwana asubuhi ya leo. Kwa sababu tuko mahali hapa kwa ajili yetu. Nasi tuko mahali hapa kwa ajili yako. Bwana, tufinyange. Tufinyange Bwana. Tufinyange Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh.
Nami katika maombi haya sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesogea mbele zako Bwana, naomba unifinyange, finyanga moyo wangu, finyanga nafsi yangu, ili Bwana neno lako lipate nafasi ndani yangu, ndani yangu, neno lako lipate nafasi ndani yangu.
Asubuhi ya leo sogea mbele zako naomba unifinyange, finyanga moyo wangu, finyanga nafsi yangu, ili Bwana neno lako lipate nafasi ndani yangu, ndani yangu, neno lako lipate nafasi ndani yangu.
Bwana Yesu, najiachilia kwako, najiachilia kwako saa hii katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, najiachilia kwako, najiachilia kwako
Roho wa neema, Roho wa neema, unikalie sasa, unikalie sasa. Roho wa neema, Roho wa neema, Roho wa neema, unikalie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na kumshangilia sana. Asubuhi njema maishani mwako. Na kabla hujakaa, naomba usikae haraka. Unamsalimia jirani yako, unamwambia jirani yangu, ndugu yangu, naomba tusogee mbele, ninakupenda. Unamwambia jirani yangu, ndugu yangu, hebu tusogee mbele, ninakupenda. Kwa hiyo, yaani neno kubwa ninakupenda, lakini pia sogee mbele. Unampenda, neno kuu, unampenda ndugu yako asubuhi ya leo, lakini mwambie asogee mbele, asikae sana tena, kama amekaa mwenyewe mwenyewe ndio asogee kabisa, awe karibu na wewe hapo jirani yake. Haleluya, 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 haleluya. Unajua kusalimiana ni kupendana. Watu tusiposalimiana hatupendani bado. Tunaposalimiana tunapendana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Makofi kwa Yesu. Shangwe kuu kwa Bwana. Mwinulie Bwana makofi mengi. Nimesema muinulie Bwana makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi nami nakupenda, naomba ukae sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niseme hivi, Mungu akubariki sana kwa kujitoa kwa sadaka siku hii ya leo. Hebu sema ameni mbele za Bwana, kwa sababu umejitoa kwa sadaka. Wengine wamekuja wameloa na nguo zao wamezianika pale. Hiyo ni sadaka kubwa sana kwako, na Mungu akubariki sana. Asubuhi ni asubuhi nzuri ambayo hakika Mungu ametupa upendeleo tena tuweze kukutana naye, tuweze kukusana naye katika maisha yetu. Kusudi la Mungu la kutukusanya namna hii ni ili kwamba tuweze kukusana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani si kitu kingine tunakusanyika mbele zake, tunakusanyika mbele zake ili kwamba Mungu aweze kukusana nasi na sisi tukusane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka tuzungumze neno linalosema kumjua baba yako. Hebu sema kumjua baba yako, kisha useme kumjua baba yangu. Sema kumjua baba yangu. Wengine nikiwaambia namna hii wanaweza kafikiri labda ni kumjua baba Nywage. Sina maana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua baba yako. Huyu baba yako anayemsema asubuhi ya leo ni baba yako anayeitwa Mungu Baba. Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu Baba aliyekufinyanga, Mungu Baba aliyekufanya. Hivyo unapaswa kumjua asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba tusome katika kitabu cha Ayubu na ule mlango wa 22 na mstari ule wa 21. Ayubu 22 Na mstari wa 21. Mstari huu utakuwa ndio sehemu kubwa ya maneno yetu ya leo. Na unapofungua namna hiyo, nitakuomba pia usimame ili tuweze kusoma pamoja maandiko haya, kwa sababu sio marefu, ni mafupi na unaweza ukayakariri kichwani. Basi napoongea namna hii, mtu wa Mungu, simama na Biblia yako ili tusome kwa pamoja. Fungua. Fungua sasa Ayubu 22, tunataka tusome kwa pamoja mstari ule wa 21. Ayubu 22 na mstari wa 21. Hebu sema Ayubu 22 mstari wa 21. Sema tena. Ongeza tena. Yaani hivyo ndivyo naweza kukariri maandiko. Tusome 1, 2, 3.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujiia.
Turudie tena.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujiia.
Mara ya mwisho.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujiia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na Mungu akubariki. Naomba ukae. Maneno haya yamezungumzwa kwa umakini sana wakati Ayubu alipokuwa katika heka heka na harakati za majaribu mazito katika maisha yake. Lakini maneno haya yakaja mbele yake kwamba Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Na Mungu aliyekuwa anazungumza hapa, kama nilivyokuambia, si Mungu mwingine, ni Baba. Na kwa upande wako mimi na wewe, Baba anayemzungumza ni yule aliyemtoa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Huyo ndio anayemzungumza asubuhi ya leo. Niambie ameni nzito. Haleluya. Maneno haya yamezungumzwa, yamejaa maneno, yamejaa lugha ya matumaini mahali palipo pasipokuwa na matumaini. Ayubu alikuwa hana matumaini kwamba hivi ninavyojikuna kuna na haya majipu, kila mmoja ananicheka, kila mmoja ananiona ndivyo sivyo, mpaka yule wa ndani kabisa, mke niliyomuoa, mke niliyempenda, lakini na yeye pia siku ya leo ananiona ndivyo sivyo. Kulikuwa hakuna matumaini katika maisha yake kimwili na kiroho, na ndipo neno la Bwana likaja kumpa matumaini pasipo na matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikueleze asubuhi ya leo ni kwamba saa hii na wakati huu, nyakati tulizo nazo, tunakanyaga katika nchi, tunakanyaga katika dunia ambayo imekosa matumaini. Na sasa na wewe inawezekana asubuhi ya leo umekuja mahali hapa, moyo wako umeinama, moyo wako umechoka, moyo wako hauoni dira, moyo wako hauoni sura ya mbele, kama vile Ayubu alivyokuwa haoni sawasawa. Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu, na Ayubu tunaambiwa kwamba alikuwa ni mcha Mungu kuliko watu wote wa wakati ule. Kwa hiyo hana tofauti sana na mimi na wewe siku hizi za leo. Alikuwa anakanyaga katika nchi iliyokosa matumaini, ingawa alikuwa na vitu vyote, lakini vile vitu vyote vilichukuliwa, vitu vyote viliharibiwa, lakini bado neno la upole, neno lenye uzito ndani yake likamwambia Ayubu, mjue Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Yaani katika mapito yako hayo unayoyapita, kujikuna kwa majipu mengi, huna budi kuwa na amani. Amani Ibada ya leo, asubuhi ya leo, ni kwamba dunia tunayotembea imekosa matumaini. Watu wanatembea hawana amani, mambo mbalimbali yanawakosesha amani, na wewe huwezi kukwepa. Uko katika nchi ya Tanzania ambayo inazungumzwa, ambayo inaonekana kama vile zali haina amani vile, lakini bado kuna lugha ya amani, lakini moyo wako unaona kwamba hakuna amani. Asubuhi ya leo neno la Bwana limekuja na kusema kwamba mjue sana Mungu wako, huyo uliye naye, baba yako anaitwa Jehova, baba yako aliyemtoa Kristo kwa ajili ya maisha yako, ndiyo maana akakupa uhai. Sahihi unakanyaga, sahihi unatembea. Anasema mjue sana yeye ili uwe na amani. Nasikiliza nikwambie, amani ina mambo mengi, amani ina matokeo mengi katika maisha. Amani ina mambo mengi. Huwezi kuwa na amani, mtu wa Mungu, kama hujamjua Mungu wako vizuri. Ayubu aliendelea, alikuwa na mambo mengi, alikuwa na msongo wa moyo, alikuwa na msongo wa mawazo, lakini bado hata hivyo alikuwa anajitia nguvu katika Bwana. Katika Ayubu 19 na mstari ule wa 25 na 26, nimefungua mahali hapo. Ayubu 19 25 na 26, neno la Mungu linasema kwamba lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamuona Bwana. Alileta maneno ya matumaini mpaka mwisho, kwamba hata kama mwili huu utafinyangwa, hata mwili huu utaonekana unanuka, hata mwili utaonekana haufai, lakini pasina shaka nitamuona Bwana wa majeshi aliyenifinyanga mimi, aliyenipulizia pumzi ya uhai. Mwisho wa siku Bwana atasimama katika nchi ili yeye ajitukuze kwamba alikuja kwa ajili ya Ayubu. Jina la Bwana litukuzwe. Sikiliza nikwambie, nataka niseme hivi kwako wewe kijana, kwako wewe baba, kwako wewe mama, kwako wewe binti, asubuhi ya leo, hebu uwe na neno ila matumaini kwamba mteteaji wako yu hai, hajafa, yu hai, hata yawe yawavyo, lakini mteteaji wako yu hai, hata waseme wasemavyo, lakini mteteaji wako yu hai, na hatimaye atasimama juu ya nchi ajitukuze. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamwabudu leo. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtumikia leo. Tunamtumikia si kwa sababu vinginevyo, ni kwa sababu ametuumba tumwabudu ili tumtumikie. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sikiliza, ili tuwe na matumaini, ili tuwe na tupate neema ya nchi, ili tufanikiwe, hakika ni lazima tumjue sana Mungu wetu katika nyakati hizi. Na neno hili limezungumza zaidi kuhusu kujitiisha kwa Mungu wetu, kujitiisha kwake. Na katika kule kujitiisha, Baba huyu tuliye naye, Baba anatupa kitambulisho cha kusema huyu ni mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtoto wangu. Katika nchi hii tuna vitambulisho, tuna vitambulisho vya uraia. Vile vitambulisho vina nembo, vina nembo ya bendera yetu na vina nembo ya ile ngao. Ile ni kujulisha kwamba mimi ni Mtanzania. Lakini wewe hivi leo naye kuhubiri asubuhi ya leo, na ikiwa ndivyo sivyo, lakini ninafahamu kwamba ninakuhubiri wewe ambaye una kitambulisho cha Mungu Baba ambaye anaitwa Elohim, Mungu Baba anayeitwa Jehova. Hicho ndicho kitambulisho chako ambacho Unatakiwa utembee nacho, na unapotembea na kitambulisho hicho unakuwa na ujasiri wa uraia wako, unakuwa na ujasiri wa kutembea katika nchi Bwana aliyokupa. Unajua ukiwa na kitambulisho cha Tanzania, nakwambia ukiwa mahali popote, naambia wewe, hebu leta kitambulisho chako. Ukishaonyesha na zile namba tayari wameshacheki kwenye kompyuta, wanasema okay, wewe endelea. Yaani unatembea kwamba mimi ni Mtanzania halisi, lakini unayo nembo ya kitambulisho kinachoitwa Mungu Baba Jehova Elohimu, ambayo unatembea yani zaidi ya kitambulisho cha uraia wa Tanzania. Kwa nini usitembee na kuringa na kuona kwamba ikiwa ndivyo ushindi uko upande wangu, mema yako upande wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumepigwa chapa hiyo ya jina hilo ndani ya maisha yetu na Roho Mtakatifu mwenyewe. Niongeze kusema kwamba ujue familia yoyote ambayo ina baba ambaye anajitambua, basi baba akiwepo amani inakamilika. Niambie ameni kubwa basi. Hata kama uelewi sana, mimi nalielewa sana jambo hili. Wakati baba mume wangu alipokuwa amesafiri kwenda Korea, alienda kakaa takriban mwaka mmoja na nusu. Ile miezi ya kusubiria yeye arudi ilikuwa kizungumkuti. Ni kwa nini? Kwa sababu tuna baba ndani ya familia ambaye anajitambua kwa ajili ya familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa naishi na familia ya watu 15 pale Hallelujah House. 15. Ukitoka huko saa 4 za usiku unarudi nyumbani, unafika pale ni kesi. Nimetoka na huduma za ushauri na maombezi huku, nafika nyumbani kijana wangu David anasema leo mama hutalala tena, kama hujaa kaa hapo. Kama alikuwa matata, kaa hapo nikwambie, leo Bwana usipotuketisha ukazungumza na sisi, ninataka nikwambie unaweza kukuta kesho ni jumba lako limeungua, kama mwandishi wa habari vile. Unaweza kukuta jumba lako limeungua. Nasema mtoto, jumba lako limeungua kivipi? Kumbe kuna binti yangu moja alikuwa anaachia nini? Siku zile nilikuwa na jiko la mafuta ya taa. Yaani nani ni mboga inaungua mpaka ile sufuria inawaka namna hii. Siku moja sasa kijana wangu akaingia jikoni akaona sufuria inaungua inawaka. Akasema wewe, sitaki kumtaja jina, maana wala hayupo hapa sasa hivi, alishaondoka, ameshaolewa huko miaka mingi. Akasema wewe fulani utaunguza nyumba wewe. Akasema niache, mimi mama ananijua. Unaonaje hapo? Baba yuko kanisani, alafu mama anamjua. Yaani anamjua kwa aunguze sufuria alikaange, halafu mwisho wa siku moto upande kwenye dari. Ndio akasema utakuta nyumba lako limeungua. Akasema akaenda kawaita wenzake wote kwenye vyumba vile, jamani, njoni njoni, mama amerudi, mama amerudi, njoni haraka. Sijala. Nikasema my God, nikaingia ofisini nikaweka vitu vyangu, nikasema angekuweko baba afadhali. Kwa nini nilitamka hiyo sentensi? Kwa sababu nilikuwa yuko baba ambaye ni mtuliza amani kamilifu ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kikao kilikuwa kigumu sana kile cha familia, kilikuwa kigumu, na mwisho wa siku sikukimaliza. Wakaniambia basi sasa tutaendelea wakati mwingine, lakini mama nenda ukale. Wao walishakula, mama nenda ukale alafu tuombe, maana hata kuomba walikuwa hawajaomba, wanasubiri hiyo kesi ishe. Wakiomba pasipo amani, yatakuwa ni maombi hayo? Yatakuwa sio maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali popote ambapo kuna baba anayejitambua, kunakuwa na amani iliyokamilika. Hizo ni za ukweli, yaani utake usitake. Bwana Yesu, wanawake semeni amen. Yaani watoto kwa wamama, pasipo baba ndani ya familia anayejitambua, amani haina ukamilifu. Lakini akiwepo baba, Anayejitambua kunakuwa na amani iliyokamilika. Na ndio maana unakuta mtoto ambaye hana baba au hamjui baba yake atamsumbua mama yake. Akishapata ufahamu atamwambia mama, mbona naona wenzangu wanasema baba, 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 mimi baba yangu yuko wapi? Kwa nini wanauliza? Kuna kitu kina miss ndani ya maisha yao, kuna kitu kinakosekana ndani ya mioyo yao. Anaona kizunguko hivi hajakamilishwa, inabidi mama kama kweli baba yake yupo. Na halafu kuna hatari kubwa, mama wengine wanawafishaga watoto wao wa baba. Jamani, hatari sana. Yaani anahakikisha anamficha baba yake mpaka anaenda kuolewa, mtoto hajui baba yake, mpaka anaenda kuoa, mtoto hajui baba yake. Sikiliza nikwambie mama mtarajiwa, na wewe uliopo, na wewe mtarajia, sina maana kwamba wewe ukazae mtoto asiye na baba. Hapana, ni hivi, ukiendesha familia yako, watoto wako, alafu siwaelekeze baba yao yuko wapi, anaenda mpaka kwenye ndoa, anaenda kuoa, yule mtoto ndoa yake itakuwa na shida. Bwana asifiwe. Watoto wa namna ile huwa wanaingia na roho ya kukataliwa. Yaani maisha yake yote ataona kwamba hapendwi na mke wake, hapendwi na watoto wake. Yaani inakuwa ni hivyo hivyo, kazi akiifanya hii, anaona kwamba hii sio nzuri sana, ngoja nibadilishe hii, anaona hii labda haifai, ngoja nibadilishe hii. Maisha yake inakuwa hayana mwelekeo. Baba ndiyo dira ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baba naye kuzungumzia asubuhi ya leo, ambaye ni Jehova, ambaye ni Elohim, ndiyo dira ya maisha yako. Mwanamume na mwanamke wote tunaye baba huyo mmoja ambaye anaitwa Jehova. Yeye ndiyo dira ya maisha yetu, na tunaye Baba wa mbinguni ambaye hata sasa anatuwazia yaliyo mema, kutukamilisha katika nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho nimekuambia, nyakati za kanyaga, nyakati hazina amani, yani tunatembea tembea, lakini yuko Baba tuliye naye ambaye anasema anatupa amani, anatupa amani nyakati hizi ili tuweze kuwa na amani iliyokamilishwa. Yeremia 29:11. Na vinginevyo huwezi kumkana baba yako, hata kama hakutunzi, hakupendi, bado atasema baba yake ni fulani. Yaani watasema baba yake ni fulani. Sasa wewe umeokoka, kitambulisho chako kinasema Jehova, kitambulisho chako kinasema Elohim, halafu unaanza kufanya vitu ambavyo havina hiyo nembo. Wanasema hapana, huyu kitambulisho chake kinasema Elohim. Bali Roho Mtakatifu nembo ile hawezi kuifuta kwa haraka kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukimjua Baba tutakuwa na amani, na tukiwa na amani mema ndipo atakapotujia. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu tuna struggle, yaani tunakazana kutafuta mema, tunakazana kutafuta mafanikio, lakini inakuwa ni shida. Kwa nini? Tunakazana kutafuta, lakini hatuna amani. Kuna mambo fulani yametukosesha amani, na mwisho wa siku nitaona na hao watu, yaani kuna watu nimeona wamekosa amani, wamekosa amani. Na alafu Mungu akanielekeza niombe na wanaume wote ndani ya kanisa leo, wanaume wote kama dira ya familia, na kanisa zima tutaomba kwa ajili ya wanaume ndani ya kanisa tunapomaliza mahubiri haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi, elewa kwamba utakazana sana, utafanya kazi ofisini, lakini unakuta kuna mambo fulani yanayokukosesha amani. Sasa katika kufanya ile kazi unaweza kukosa hata ufanisi wa kuifanya ile kazi vizuri, na utakapo Kosa ufanisi ukifanya ile kazi vizuri, na sisi hapa tunaomba upandishwe cheo, inakuwa ni ngumu kuweza kupelekwa daraja lingine katika ofisi yako. Kwa hiyo lazima ufanye kazi yako kama ni ofisini ukiwa na amani. Ukiwa na amani, hakika yake kazi yako itakuwa na ufanisi. Na ufanisi ule utakupeleka. Watakusukasuka hapo kazini, lakini bado kama unamjua Mungu wako, amani itakuwepo na mema yatakujia. Sasa tunaposema kumjua Mungu tunamaanisha nini? Kumjua Mungu maana yake nini? Kumjua Mungu maana yake nini? Yako mambo mengi kadha wa kadha nitayazungumza na mengine naweza kuyaongeza, lakini mimi nimesema hivi, kumjua Mungu ni kuwa na ushirika wa ndani na baba yako. Yaani kumuona baba yako kuwa rafiki yako, kumuona, kumfurahia na kufurahia uwepo wake mbele yako. Yaani akiwepo huyu, ukiwa mbele ya uwepo wa baba yako Jehova Elohim, unasikia kufurahia. Unasikia kufurahia katika mazingira yoyote yale, lakini baba yako amejitokeza asubuhi katika ibada. Tumemwabudu Mungu hapa. Tuko katika uwepo wa Mungu. Tuko katika uwepo wa Baba. Wewe ambaye unamjua Mungu vizuri, utaufurahia. Utasema kweli Bwana nifinyange. Ninahitaji kufinyangwa, ninahitaji kufanywa, maana nimekuja kwako wewe. Wewe ndiye uliyeniumba, wewe ndiye uliyenitengeneza, nimekuja kwako unifinyange. Utafurahia uwepo wake mbele yako, na atakuwa rafiki yako. Atakuwa rafiki yako. Maana ya kumjua Mungu ni kuwa na ushirika wa ndani na baba yako. Yaani ninaposema ushirika wa ndani na ninaposema rafiki yako unayemwelewa, ushirika huu ni ule ambaye huyu rafiki yako ambaye ni baba yako, hata kama kuna jambo fulani litatokea kwenye maisha yako, unaona kama hulielewi, bado atakuwa rafiki yako, bado utampenda. Yaani mimi naonaga bwana, mtu akiwa rafiki yako hapa, wangapi wana marafiki hapa? Maana kuna wengine kanisani hawanaga marafiki. Wangapi wana marafiki? Hey, labda ananyosha kwa machale kwamba hivi kweli nina rafiki kweli? Wangapi wana marafiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yako yule unayempenda. Mimi nashangaa kama mwanaume unasema huna rafiki na wewe ni baba. Ina maana hata mke wako sio rafiki yako kweli? Na wewe ni mwanaume, ni mama. Ina maana hata mume wako sio rafiki yako kweli? Yaani nimefanya swali la ujanja hivi la mtego kwamba wangapi wana marafiki. Hata ukisha mama wengine wanafanya hivi, wababa wengine wananyosha yaani kama vile hajielewi. Si umeoa? Si umeolewa? Huyo ndio rafiki yako mpendwa. Ya wanandoa niambieni amen basi. Ndio. Sasa mtu akiwa rafiki yako hata kikuudhi tunasema huyo namjua tu, baadaye tutapatana. Si ndivyo hivyo? Yaani mtakupa mkwazo mkubwa wa namna gani? Hazipiti masaa matatu bado mmenuniana, hakuna. Lazima mtafika mahali sema aisee, vipi? Mtachekeana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa rafiki yako ni yule ambaye unafanya ushirika naye wa ndani. Yale mambo yako ya ndani unamshirikisha, anayafahamu. Na mtu anapoyashirikisha mambo yako ya ndani, ina maana kwamba anakuwa na undani wako. Undani wako sio undani wa mtu mwingine. Yaani sio kupeleka kwa mtu mwingine. Undani wa mke wako sio undani wa kupeleka kwa mtu mwingine. Undani wa mume wako sio wa kupeleka kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Undani wa rafiki yako ni wa rafiki yako. Kama kuna shida, mimi najuaga marafiki wanakaa sio, unajua, lakini bwana wewe umeniudhi leo. Yaani jana na kunitendea vizuri.
Wanakaaga marafiki wanaongea. Na ndivyo ilivyo kwa Baba tunaye tuliye naye mbinguni huyu. Ushirika wetu wa ndani wa Baba yetu wa mbinguni ni kwamba hata kama amenifanyia kitu fulani, naona yeye ana kusudi jema na mimi, lakini mimi naliona kama vile haliko sawa. Ukimjua Mungu vizuri, bado utakaa naye, utaongea naye, utamwambia Baba, hapa ni 1 2 3, na yeye atasema tulia nikueleze, ilikuwa ni 1 2 3, nilikuwa na maana hii na hii na hii, ili kwamba nikufinyange uweze kusonga hatua nyingine mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Baba uliye naye, Baba wa mbinguni, hawezi kufanya kitu ambacho kitakukwaza. Hawezi kufanya kitu ambacho kitakukosesha raha. Ukiona unakosa raha, ni kwamba kuna shida na amani yako kati ya wewe na Mungu, na ushirika wako kati ya wewe na Mungu. Inatakiwa umfurahie Mungu vile vile. Kwa hiyo unamshirikisha mambo yako hata yale ya ndani sana. Some maandiko machache hapa. Some kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15. Yohana 15, Yohana Mtakatifu 15 na mstari wa 15. Yohana 15 na mstari wa 15. Tasoma mahali hapo 15, 15. Utamshirikisha mambo yako ya ndani. Ni rafiki yako. 15 anasema hivi, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa nini Yesu ni rafiki yetu? Kwa sababu aliyoyapokea kutoka kwa Baba yake, ambaye huyo namzungumza siku ya leo, ametuambia kila kitu, hakuna alichokiacha. Yaani ukiishi humwelewi Baba kama rafiki yako, ni kwamba hujasikia vizuri yale ambayo Bwana amekuambia. Petro wa kwanza na mlango ule ni wa 5 na mstari ule ni wa 6 hadi wa 7. Petro wa kwanza mlango ni wa 5 mstari wa 6 na wa 7 unasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu ngapi?
Zote.
Zote. Kwa maana yeye hufanyaje? Hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Inashangaza na inasikitisha kwamba tunatembea tuna fadhaa, tunatembea hatuna amani. Kwani hatujui kwamba tunaye Baba? Kwani hatujui kwamba tunaye Yehova ambaye anasema yeye ni rafiki yetu, kwamba tumtwishe yeye fadhaa zetu zote, kwa sababu yeye anajishughulisha. Ukiamka siku hiyo tena unamwambia rafiki yako, rafiki yangu leo yani sina amani, jambo hili na hili halimenikosesha amani, rafiki yangu, naomba msaada wako. Na rafiki yako anaitwa Baba, anaitwa Jehova, hakika atakutokelezea mwangaza, utatembea katika mwanga, katika amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ayubu ile ile, turudi kwa Ayubu 23 na mstari wa 10 na 12. Ayubu 23, Ayubu 23 na mstari wa 10 na 10 mpaka 12, anasema, lakini yeye aijua njia niiendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake, njia yake nimeishika, wala sikukengeuka, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi Yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Ayubu bwana, Ayubu alikuwa anajitambua, alikuwa anajua kwamba hakuna mtu mwingine anayejua njia iendeayo pasipokuwa ni huyu baba peke yake, ambaye asubuhi ya leo nakuzungumzia kwamba baba anaijua njia iendeayo, hata kama anakujaribu, hata kama umefika uko kwenye kujaribiwa, anasema ukisha kujaribiwa, baba uliye naye ana lengo zuri, hana lengo baya, anataka akung'arishe uwe kama dhahabu. Dhahabu inapendwa duniani, utang'ara. Hatimaye watu watakuja kukuuliza siri yako ni nini? Kwani mbona mwenzetu tunakuona, yaani tukikuangalia tu ukitembea mahali wanatamani wakuje wakuulize swali, kama walikuwa na matatizo wanatamani waje, unafahamu mimi mbona basi unisaidie hapa. Kwa nini? Kwa sababu umetoka uking'ara ukiwa kama dhahabu. Anasema hata kama, lakini bado nilizishika amri za midomo yake, sikuiacha sheria yake, nilikazana tu hivyo hivyo. Pendwa mtoto wa Mungu, kazana, usiache, usiache kuishika sheria ya Bwana. Bwana ana kusudi jema, anataka kutoa kwa chombo kinachong'ara. Unasema jamani, mimi majaribu haya yamezidi, jamani, mimi sasa mbona mimi sitoki? Nakwambia kwamba uko njiani, Bwana anaijua njia yako, kwamba njia yako ni kutoka ili upate mema, ili ufanikiwe. Ni kusudi lake na ni ahadi yake katika siku ya leo na maisha yetu tunayoishi hapa duniani. Sio kwamba tukae hatuna amani, sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu sio tukae hatuna mema, sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu tuwe na mema, kusudi la Mungu tufanikiwe, sisi na watoto wetu, sisi na vizazi vyetu, tuwe na mafanikio. Yaani dunia anasema atasimama juu ya nchi. Hakika Ayubu alisema, hakika ninajua kwamba Bwana atasimama juu ya nchi. Asimame juu ya nchi kufanya nini? Kujishuhudiza kwa ajili ya maisha yako, kujishuhudiza kwa ajili ya familia yako, kujishuhudiza kwa ajili ya Shalom Tabernacle. Piga makofi. Sasa tunasema kwamba yaani hizo mechi zenyewe hata haziendi hizo mechi, yaani baba anatusomea magoli. Wale wenzangu wa bodi sijui ngapi na ngapi wale wanasema hey, wakisema wale jana ni tu. Haya, wale wenzangu Julai tulisema, wanabaki wameduadua. Sikiliza, Julai tulisema ripoti njema, ripoti njema. Hebu endelea mbele, cheza magoli, kwa sababu Bwana anataka akutoe pale afu uwe mshindi wa kwanza. Yaani mwingine anaweza kusema, yaani hawa wana magoli mengi mno, kwa hiyo mimi naona afadhali niachie hapo hapo. Hakuna kuachia. Ayubu alisema hivi kwamba, lakini yeye anaijua njia yangu, anaijua njia anayoiendea, kwamba huko ninakoenda yeye anaijua, sio wewe, yeye anaijua. Sasa kama anaijua, kwa nini kukatisha tamaa njiani? Katika Warumi, hebu tuende kwa Warumi pale, Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8, nitakwambia sasa hivi. Warumi 8, Warumi 8 na ule mstari wa 35, neno la Mungu linasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, hebu tufuatane katika kusoma hapo. Je, ni dhiki? Twende tuanze kusoma pamoja wa mstari Warumi 8:35, tusome kwa pamoja. Warumi 8:35, hebu tusome.
Hapo mpaka 36. 1, 2, 3. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kondoo wa kuchinjwa. Ukiendelea pale anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa nini kusinyaa? Kwa nini kukata tamaa? Kwa nini kutembea bila, yani unajua njia unayoiendea hujui wewe, yaani sina vizuri inaeleweka. Usiseme mimi najua, hujui. Yeye aliyekuita, yeye aliyekuzaa wewe amini, ndio anayejua njia unayoiendea, na njia unayoiendea ni kwamba akutoe, akupeleke, uwe dhahabu, uwe mema ya nchi, upate mafanikio. Neno limesema katika ule msingi wetu wa andiko. Kwa hiyo naomba sana, shida, adha, mateso, dhiki isitufanye tutengane na upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo jamani, tushikamane na huyu Bwana. Alikuwa anasema nyayo zangu, miguu yangu ilishikamana ikagandamana na Mungu. Hebu tugandamane na huyu Yesu, hebu tugandamane na huyu Bwana, kwa sababu iko saa inayokuja kwako ambayo itasema hakika nilikuwa sijui, bali Bwana alikuwa anajua kwamba njia yangu inayoendea ndio hii iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Hujui wewe, anakwenda hapo ili kwamba umjue yeye, halafu mwisho wa siku ujue kwamba hii ndio njia iliyokuwa ananipeleka. Kumjua Mungu ni kufanya nini? Kumjua Mungu ni kujitoa kwake, kuwa na utayari katika maombi yako binafsi ili umsikie sauti yake. Unakuwa na utayari, unajitoa kwake ili umsikie sauti yake. Ni ngumu sana usipokuwa na rafiki, ukiwa na rafiki usiyoweza kuongea naye na ukamsikia. Kwa hiyo kujitoa kwake, kuwa na utayari wa kuwa na maombi binafsi ili umsikie sauti yake. Lakini kumjua Mungu pia ni kuwa na ushirikiano na ndugu zako, kuwa na ushirikiano na ndugu zako. Katika maandiko ambayo yanatuonyesha jinsi ya kushikamana na huyu Yesu, katika Mathayo sura ya 22 na mstari ule wa 37, kumjua Mungu ni kushirikiana na ndugu yako au na ndugu zako. Mathayo 22 na mstari ule wa 37 unasema hivi, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Shike mkono mwenzako wa kulia na kushoto, mwambie ndugu yangu tupendane. Mwambie tena tupendane, na wa nyuma yako mwambie tupendane. Hii ni amri kuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpenda ndugu yako, sikiza nikwambie, hata kama ndugu yako atakukwaza, yale makwazo utaona tu, ni ndugu yako. Lakini kama ndugu yako huyu Linasema makwazo hayana budi kutokea, yaani yatakuwepo mpaka Yesu arudi. Utake usitake, tutakwazana kwazana ndani ili kwamba tuchakatwe vizuri tuwe dhahabu. Wewe unafikiri lile tunda la Roho, unaposema tunda la Roho ni upendo, amani, uvumilivu, unafikiri inakuja tu hivi? Linakuja kashikashi kwanza, alafu ile kashikashi ukishaipita unajua nina amani naye, ninampenda tu, hata kama mwanamke mwenzangu nampenda tu hivyo hivyo, yuko yuko, makelele makelele yake, maneno maneno yake, ninampenda tu. Na ukimpenda utamwombea. Maombi ya binafsi, usikie Bwana anasema nini kwa ajili ya ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwombea. Na Waebrania 10:25, kumjua Mungu ni kushirikiana na ndugu yako. Waebrania 10:25, tasoma pale. Neno la Mungu linatuambia kwamba Waebrania 10:25, nafikiri hapo sipo ninapotaka kusema, lakini kuna neno nasema kwamba tupendane sisi kwa sisi, tushirikiane, tutembeleane, tuonyane kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshaona mstari ule wa 23, nitaanza mstari 2. Na tukaribie wenye moyo wa kweli wa utimilifu na imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na mlishika sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na mzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiache, tupendane kwa kadri tunavyozidi kuona. Jamani, katika siku zinazokaribia, leo nasema upendo wa wengi utapoa, upendo wa wengi utapungua. Upendo ukipungua, tutakosa kumjua Mungu wetu tuliye naye vipasavyo. Tutakuwa tumekosa credit, yaani badala ya kupata credit zetu ziongezeke, zitaendelea kupungua. Hizi ni nyakati za kupendana kuliko tulikotoka. Na ndio maana hata Ijumaa tukasema jamani, Ijumaa tuje hapa tupendane. Tulikuwepo, tulipendana, tukatembeleana, tukapeana na zawadi. Na leo bila shaka wangapi wamekuja na zawadi leo? Wale walisema walisahau kuja na zawadi, lakini leo wamekuja nazo. Naomba nyosha mkono kama umekuja na zawadi yako leo. Moja mbili, wamekuja na zawadi zao. Tulisema ambao wamesahau leo waje na zawadi zao ili kwamba tuendelee kupendana. Jamani, kuna zoezi la kupendana. Mwambie mwenzako kuna zoezi la kupendana ndani ya kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zoezi la kupendana. Kupendana kwetu tunanunuliana zawadi. Zawadi zile, kama leo hujamuona mwenzako kanisani, unampelekea upendo kule nyumbani. Pigie makofi Bwana Yesu. Huo ndio upendo walioitiwa wenyewe kanisa la kwanza. Unampelekea mwenzako. Ijumaa tulifanya hilo zoezi. Bila shaka Jumanne tutasikia mashuhuda mazuri mazuri, maana Jumanne tulisema kwamba tuje tulete mrejesho. Wale waliokuwepo niambieni amen. Kabisa wataleta mrejesho, na wewe mwingine ambaye hukuwepo, njoo Jumanne ili upate mrejesho. Kumjua Mungu ni kufanyaje? Kumjua Mungu ni kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kumjua Mungu maana nyingine ni kumwabudu yeye katika roho na kweli. Yohana 4:23 mpaka 24. Kumwabudu yeye katika roho na kweli. Yohana 4:23 hadi 24. Yohana 4:23, 24. Yohana 4. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na roho iliyoandikwa hapa ni hizi roho zetu yaani Roho Mtakatifu. Tunapomwabudu Mungu, unapokuja kanisani, unapokuwa nyumbani kwako kwenye familia, unapomwabudu Mungu, umruhusu Roho Mtakatifu akusane na roho yako ili umpate huyo Baba vizuri, ushikamane naye kisawasawa katika kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wakati mwingine hatumuoni Mungu akishuka wakati wa ibada ya kusifu na kuabudu? Ni kwa sababu hatujagandamana na Roho Mtakatifu aweze kushikamana na roho zetu ili aweze kumchakata, kucheketa cheketa humo ndani, halafu jikute unaanguka tu mwenyewe, halafu jikute yani bila hata kuwekewa mkono unapiga magoti, ujikute tu unalia machozi wakati wa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamwabudu halisi, KUMJUA Mungu ni pale ambapo utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani kwenye ibada tu ya kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu, unakuta kwamba tayari Roho Mtakatifu amekugusisha, amegusa moyo wako, amegusa roho yako. Yeye unaona tu hata hilo neno lisipokuja, mimi mbona tayari Bwana ameshanitembelea. Hebu sema amen. Hii ibada ya kusifu na kuabudu hii inatakiwa tumjue Mungu wetu katika ibada ya kumsifu na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. KUMJUA Mungu ni kufanyaje? KUMJUA Mungu ni kumruhusu Roho Mtakatifu akutangulie na kukuongoza katika njia zako zote. Unamwachia Roho Mtakatifu na utajua kuisikiliza sauti yake. Niseme tu faida kama moja tu au mbili. Kuna faida gani za KUMJUA Mungu wetu tuliye naye? Kuna faida gani za KUMJUA Yesu wetu aliye naye? Nyingine alikuwa ameshatuongezea huko, lakini mimi niseme hivi, faida ya kwanza niliyoiweka hapa, utaanza kuona jinsi neno la Mungu linavyoumba mambo makubwa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapomjua Mungu wako, unapolisoma neno, unapolitafakari neno, unapoliona jinsi linavyoumba vitu kwenye maisha yako. Linaumba uzima, linaumba kusogea mbele, linaumba baraka, linaumba vitu mbalimbali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amina kubwa mbele za Bwana. Na pili, utaanza KUMJUA Mungu muumbaji, utamjua Mungu Mwokozi, sio Mungu anadharia, utamjua Mungu mkombozi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme hivi ninapomaliza kwamba Baba uliye naye ni Baba wa huruma, anakuhurumia. Usifikiri kwamba uko mwenyewe. Yaani naomba hii ikuingie ndani ya moyo wako kwamba hivi ninapotembea ninaye Baba mwenye huruma. Zaburi ya 105 na mstari ule wa 5. Hebu tumalize na kusoma haya maandiko. Zaburi ya 105 na mstari ule wa 5. Zaburi ya 103 na mstari ule wa 5. Zaburi ya 103 na mstari ule wa 5 unasema namna hii, tunaweza kusoma wote pale. Zaburi ya 105 na 3 na mstari wa 5. Naam. Zaburi ya Umeshafungua hapo eh? Umeshafungua eh?
Ni mstari wa 13, samahani, 103 na mstari wa 13. Umeshapaona hapo 13 eh? 103:13. Naomba tusome hapo. 1, 2, 3. Soma tena.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana atawahurumia wakuchao.
Simama juu sasa. Usome kwa kujiamini huo huo mstari. Simama juu. 1, 2, 3.
Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana atawahurumia wakuchao.
Anawahurumia watu gani? Ambao ni nani? Ambao ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo mama amekuja kwa neno hili lenye matumaini pasipo na matumaini, kwa sababu ametuhurumia, anatuhurumia kama vile baba anavyohurumia watoto wake, ndivyo na huyu Mungu ambaye nimemsema asubuhi ya leo anakuhurumia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba ule wimbo kusema nitasema ndio, nitasema ndio. Naomba waimbaji wanisaidie kuimba ule. Nitasema ndio, nitasema ndio. Ndio Baba, Baba yangu mwenye huruma, nitasema ndio mbele zake. Wakati watakapokuwa wanaimba wimbo huu wa kumwabudu Mungu, naomba uachilie moyo wako ujizamishe, uunganishwe na Roho Mtakatifu. Na nitakuwa ninaomba kwanza kundi hili lije hapa, wale ambao kuna mambo fulani yamewakosesha amani, kuna mambo fulani yamewachosha katika maisha yao, nitaomba waje hapa tuombe neema ya Bwana iwashukie, ili kwamba huruma za Bwana zipite katika maisha yao na kisha wamuone Mungu Baba waliye naye. Kuna mambo, kuna jambo, kuna vitu ambavyo vimekukosesha amani, vimekuchosha fulani, mambo fulani yamekuchosha kwenye maisha yako. Basi wakati kanisa lote tunapokuwa tumesimama, tunapomwabudu Mungu, utakuja hapa tuweze kuomba huruma ya Mungu ikushukie asubuhi ya leo. Karibuni waimbaji.
Nitasema
Inua mikono yako juu.
ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio,
Nitasema ndio.
nitasema ndio.
Tunapoendelea kuimba wimbo, njoo hapa mbele. Iko neema. Wewe ambaye kuna mambo yamekuchosha, unatembea lakini amani
Nitasema ndio,
Watumishi wa Mungu, njooni mahali hapa.
nitasema ndio, ndio Bwana, ndio
Sema ndio kwa Bwana. Endelea kuimba. Haleluya. Baba walioruhusu, naomba uachilie huruma yako, achilia huruma yako, achilia huruma yako kwa mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba mwenye huruma, mateso, shida, Baba, achilia huruma yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kilichoshikilia moyo wako, huruma ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, Baba, achilia huruma yako, achilia huruma yako kwa mtumwa wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia huruma yako Baba, katika jina la Yesu. Baba, achilia huruma yako, huruma yako Baba, huruma yako, huruma yako, huruma yako Baba, mwenye huruma. Neema ya kuvuka, neema ya kuvuka, roho wa neema, roho wa neema katika jina la Yesu Kristo. Wakati hao wanarudi, naomba wanaume wote ndani ya kanisa hili. Bwana alinionyesha kitu kwamba niombe neema kwa ajili yenu. Sijajua neema katika maeneo yako, lakini Bwana alinionyesha wanaume wanakuja hapa mbele, tuombe neema ya Bwana iwakalie. Naomba wanaume wote ndani ya kanisa, na hapa tutaomba wachungaji wanaume muombe kwa ajili kwa wanaume. Wanaume wanaendelea kuimba ndio Bwana. Kuna neema wakati Bwana anataka aachie kwenye maisha yenu. Jana familia zile kumi kwenye elimu. Familia ya Bwana tuombe neema kwa ajili yenu.
Yetu mbele. Tunyoshe mikono yetu mbele. Naomba ukiweza, hebu omba maombi kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu mimi sijajua kwa nini anasema tuombe neema kwa ajili ya wanaume ndani ya kanisa. Kuna neema fulani ambayo Mungu anataka achilie kwa wanaume. Watoto wa leo ni wanaume, watu wazima wa baba ni wanaume. Mungu anataka achilie neema, iko neema. Hebu twende na maombi haya ndani ya kanisa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunamshukuru kwa zawadi nzuri ndani ya kanisa lako kwa kuwaokoa wanaume ndani ya kanisa. Ee Baba, Ee Baba, asubuhi ya leo tunaomba uachilie neema, neema ya kutosha, neema itoshayo ndani ya wanaume hawa katika jina la Yesu. Bwana onekana, neema yako iwakalie. Kule nyuma endelea kuomba. Jamani, wachungaji wanaume, naomba kupitia wanaume waombee katika jina la Yesu. Ora basheke, ora bashaka baba. Wanawake nena kwa lugha tu, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Mungu analo jambo la kufanya kwa ajili ya hawa wanaume. Bwana neema, neema yako Bwana. Ora karaba, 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 ora kati, ora kati, ora kati, ora kati, ora kati, ora kata, ora kata, ore kore, ore kore, ore kandara, ore kandara, ore kandara, ore karaba, shanda. Rekarabasandarabasoroboro, rikarabasandarabarabaro, rekarabasarabakariabaraba, rekorobosoroboro, orebo, rikarabasaraba, yekaraba, yekarababa, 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 rikarabasarabakoriababa, Bwana neema, neema yako Bwana. Ora karaba, rekaraba, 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 rekorobo, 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 rekaraba, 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 rekorobo, rekorobo, shodorobo, korobo, rekorobo, shandaraba.
Na kuna maandiko nilipewa asubuhi kwa ajili yenu, naomba niwasomee maandiko wanaume.
Iliyopewa kwa ajili yenu katika Isaya 44 mstari wa kwanza hadi wa 5. Haya ndio yaliyokuja kwa mzigo kwa ajili yenu nilipokuja hili kundi. Isaya 44 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitawasomea. Neno linasema hivi: lakini sikia sasa, ee Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi: usiogope, ee Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Nao watatokea katika manyasi kama mierezi karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema mimi ni wa kwanza, mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Nimewasomea kama nilivyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitulia nyumbani unaweza kusoma kanisa. Simama juu, simama juu kwa mikono yako, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, nimesikia neno lako kwamba nikujue sana, kwamba nikujue sana wewe Baba ndani ya maisha yangu. Naomba sasa unisaidie kukujua wewe, nikujue wewe kuliko mazingira yanayonizunguka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi.